In the county.
Serikali ya kaunti ya Samburu kupitia Wizara ya Elimu kaunti hiyo kwa ushirikiano na wakfu wa Kenya Drylands Education Fund imezindua rasmi mpango wa kusambaza chakula kwa wanafunzi wa chekechea ili kuwasaidia kuendelea na masomo yao bila tatizo. Akiwahutubia waandishi wa habari baada ya uzinduzi huo, mkurugenzi mkuu na mwanzilishi wa wakfu wa Kenya Drylands Education Fund Ahmed Kura amesema chakula hicho ambacho kitasambazwa katika shule 36 kitasaidia kuimarisha ongezeko la usajili wa wanafunzi wa chekechea. Kura ameipongeza serikali ya kaunti ya Samburu kwa kuunga mkono mpango huo. Na vilevile waziri wa elimu kaunti hiyo ya Samburu Mark Ejilan kwa upande wake ametoa wito kwa walimu pamoja na wasimamizi wa chakula hicho kwa taasisi zote za elimu ya kaunti hiyo kuwajibika vilivyo na kuhakikisha chakula hicho kinahifadhiwa na kutumika ipasavyo.
From the warehouse to all the ECDs. So we have close to 536 ECDs that will receive their food between today and mid this week. And our children will be fed, which will also mean that the enrollment rates will go high, the attendance will go high, and that's the mission that KDF has as an organization.
So that is why we have maintained the same amount. Over 4,000 bags of rice have been procured, 700 bags of beans, and 700 containers of oil. All of them will go to each of our ECD centers so that our children will continue to receive the nutritional, meet their nutritional needs.
So I want to assure the people of Samburu that, as we said, the commitment we made that the food will reach to the schools in a duration of 2 weeks after opening the school, we are trying to meet it.
Ninashukuru hapa awali wanafunzi walikuwa hawakuwa wanakuja shule, nafikiri kuanzia Jumatatu. Najua wanafunzi wakisikia kuna chakula kwa shule.
Kupambana na utata huo wa watoto kuacha shule.